Asante sana, asante sana mtazamaji kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1. Ikiwa hivi sasa ni saa 2:15, tuna takriban dakika 45 kuweza kuzungumzia swala la kijamii, na karibu sana kwenye mduara wa Bi Maliwaza mtazamaji, ambapo tunataka kuzungumzia swala kubwa sana, swala zito sana ambalo linakumba jamii. Kuna mwanya siku hizi kati wa mawasiliano ya wazazi na watoto. Je, tatizo lipo wapi? Kiasi cha kwamba paka unapata watoto ama vijana hususan umri wetu tunajichukulia maamuzi ambayo si ya sawa, maamuzi ambayo yatatuponza. Sababu ni nini? Hakuna mwafaka, hakuna mazungumzo kati ya mzazi na mtoto. Je, tatizo liko wapi? Ndo swala tutakalolizungumza, lakini mimi na Zainab tayari kwa tushafungua kipindi, itakuwa vibaya endapo tutawapatia wenzetu nao waweze kukusalimia kabla kuingia ndani ya mduara wa Bi Maliwaza. Abdullah, mambo vipi?
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu babangu, uko mzima lakini
Na mimi nashukuru ndugu yangu, isipokuwa wewe.
mimi nipo mthili ya dhambi.
Nilikuwa nawasikia hapo kichambua chambua sherehe za Kimasai.
Mjomba, inavutia sana, inafanya hata ukienda Ulayani wazungu wanakuwa wakikuona wanasema mbona una kanga, mbona una ile magwanda za shuka ile ya Wamasai na njora una pia.
Ona shuka ile. Ndio. Njora nini njo? Kile kisu.
Amsaurungu.
Rungu pia na shanga.
Na rungu. Vizuri sana Bi Maliwaza. Shikamoo mama.
Marhaba.
Habari ya wewe?
Nashukuru alhamdulillah.
Uko ngangari kinoma?
Kabisa kabisa nashukuru alhamdulillah.
Vipi El Nino ishaanza kule?
Lakini bado naona tu yako kufanya uka makini ukametameta mtoto wangu. Mama Fatuma kazidisha.
Au sio eh? Inakubalika wakati mwingine.
Naam.
Inakubalika.
Usicheze mbali na Mama Fatuma wewe.
Mama unachoma mama, tuko kudzacha mama.
Katika ubara ni kumulika.
Aha, lakini usinimulike sana.
Aya, shukrani.
Unajua mimi ni mrefu.
Tena wewe mwanangu.
Alafu nina salamu za Zainab eh? Zainab, nilikuwa Mombasa wiki nilikuwa nikitangaza mpira katika ama michuano ya spika wa kaunti ya Mombasa. Sasa kuna miongoni mwa walinzi wake, natumai anatizama sasa, anaitwa Said Watata. Aliniambia kwanza nikusalimie, alafu akaniambia mashallah mtoto hilwa halwa. Lakini hili swali la tatu ndo lilinitatiza.
Lakini
Hili swali la tatu ndo lilinitatiza.
ehe.
Aliniambia Rashid, ukifika Kudzacha muulize Rashid imeenda.
Nini hiyo imeenda?
Si wewe hapo, ipi na wewe hapo?
Oh.
Na wewe Rashid pia ulisahau kumwambia fulusi.
Sasa kwanza tujue kama imeenda ama bado.
Mama muhimu, asante sana mama. Asante sana mama. Yaani afadhali umenisaidia kuzungumza fulus.
Maana hapagusiki.
Kwa hiyo Said,
Hapagusiki bila fulusi pale.
Bila fulus.
aya, mtumwa hauawi.
Kwa hivyo namwambia
Ujumbe ishaufikisha. Said Watata, ujumbe wako nishaufikisha. Zainab atakujibu wewe sasa.
Lakini mamake naye auliza, sai kuna fulusi tena ataka dola.
Wewe mama hapa ndo wewe mama hapa ndo ukatazama binti na leo huyo.
Mama.
Yeye mwenyewe huandika.
Afadhali mama, yani umeweka wazi mezani tu asije akasema oh, nilikuwa sijui. Hapana, fulus. Haya, alafu kwanza leo nangoja hizo M-Pesa zije.
Ala.
Aya, mtazamaji, wacha tuingie sasa moja kwa moja kwenye mada ya siku ambapo tunauliza, je, ni kweli mazungumzo baina ya wazazi na watoto yamepungua? Kwa nini tusema hivi Abdullah, Zainab na mama? Kwa sababu unakuta kwamba siku hizi vijana wanachukua hatua ambazo si za msingi.
Naam.
Na akikuuliza nakwambia mimi sikufundishwa. Chambilecho ulivyomsikia Bi Faith anasema siku hizi ni utandawazi wa kidijitali. Labda nikianza na wewe Abdalla, mbona mazungumzo kati ya baba na mtoto wake, mama na binti yake yamepungua siku hizi?
Naam. Mwanzo kabisa nashukuru sana kwa nafasi hii. Naweza kusema kwamba siku hizi wazee wako katika nafasi kubwa sana ya kutafuta pesa. Mtu anaona kwamba mimi nikifa bila kutengeneza jumba la ghorofa 15 ile ya kutumia kambarao, basi mimi nitahesabiwa kama mwanadamu ama binadamu ama mwanaume katika jamii. Kwa hiyo sasa unapata mama naye vile vile ako shughuli zake za kutafuta, baba za kutafuta nini, mambo mengi hadi wanasahau jukumu waliopewa na Mwenyezi Mungu, ilhali riziki ni Mungu Peana. Kwa hiyo unapata kwamba wale watoto wakizaliwa, utapata wengi wao wanakuwa punda mlia, sio punda kihongwe, kwa sababu punda kihongwe utaifuga, punda mlia hautaifuga. Ile hali yeye kazi yake ni kuvuta watalii na watu kwenda kuitizama kwa urembo wake na uzuri wake, na unaiacha pale pale na unarudi tu kwa ile punda kihongwe nyumbani kuifuga. Sasa watoto wanakuwa na tabia ile ambaye wanatafuta urembo peke yake na mambo ya kutafuta hela kivyao, na vile vile kwa njia ya utandawazi. Manake wanazaliwa, mwalimu wao mkubwa ni utandawazi, wako katika utandawazi, shuleni wanasoma utandawazi. Unakuja kupata sasa, inakuwa ni tetesi kubwa sana, mtoto hana adabu, mtoto hajui afanye nini, na sio makosa yake, kwa sababu sasa wazazi hawapati nafasi ya kukaa chini kama mzee akae na kijana yake amuulize baba kulikoni, aanze kumfundisha, mimi nimekaa na mama yako hadi wakati huu, lakini hatuna pesa, mama yako alinivumilia, nilimuoa bila pesa, tumekaa hivi na hivi. Naye msichana hajaambiwa, yeye akienda anauliza kwamba mtu kama ana hela, mtu kama ana gari akae mbali na mimi, ile hali babake saa zingine pia ana gari, hajui babake anapitia yapi yale, unaona. Amekuwa punda mlia, hajakuwa punda kihongwe. Sasa hapo ndio tatizo kubwa, ndio maana yake unaona hauona maadili mema, inakuwa shida.
Mambo, mamangu
Unachoma choma.
mwenyewe ndiye aliamua kuvumilia. Si mwenyewe ndiye aliamua kuvumilia babangu kama hana gari. Sasa mimi kwa nini niamue nifuate maamuzi yake? Mamangu mwenyewe alikaa chini akaamua, kaona huyu hata kama hana gari, hana kazi, huyu ndo mimi na nafuatana naye. Lakini kuhusiana na haya, tuachane na haya ya kuvumiliana. Mimi nimeamua sitovumiliana. Kama kuna gari sawa, fulus twende.
Hakuna
Lakini ati hiyo inachangia watu kuwa na tabia mbovu, wazazi kwenda mbio ama kufanya nini. Saizi tusemezane tu ukweli, na huo ushuru. Lazima watu watafute. Lazima baba aondoke.
za kuziba ushuru.
Baba aondoke, mama aondoke.
Ondoke.
Mtoto ambaye pengine tabia zake ni mbovu, ama kama ni mtoto ambaye atakuwa tu katika malezi mabaya, atakuwa tu.
Naam,
Hata nikae naye pale nyumbani namwangalia, we sasa hivi asubuhi mimi siko kazini, niko nyumbani namwangalia mtoto wangu, sijui namlea namfanya nini. Kama ni wa kupotoka atapotoka. Maanake wengine wetu hata pengine hatukuwa, baba alikuwa yuko mbioni kutafuta kama ulivyosema, mama alikuwa amesema atamvumilia, sio akakaa nyumbani kulea watoto.
Naam.
Baba hakuwa karibu, lakini hakuna ule mwanya ama kitu chochote ambacho kitafanya useme kwamba huyu hakulelewa na baba na kwa sababu yuko hivi. Kwa hivyo kama mtoto ni wa kupotoka, hata ukae naye useme mimi sasa mtoto wangu nitamlea kila siku jioni nikifika nakaa naye masaa 20 nazungumzia, atapotoka tu. Na kama ni mtoto ni wa kunyooka, atanyooka tu mama.
Lakini kuna swala moja tukijikita kwenye mada, labda tumshirikishe mama. Wanasema kwamba mtoto ni malezi, na unaponiona jinsi mama ninavyo behave, Zainab anapo behave, Abdullah anavyo behave, lazima utapigia picha wazazi wao wako vipi.
Naam.
Na siku zote inasemekana kwamba sana sana malezi huwa ni mama, kwa sababu yeye muda mrefu ndio yuko na ule mtoto. Jana kuna kisa mama, mtoto wa umri wa miaka 19 ambaye alikuwa anatarajiwa kujiunga na chuo kikuu, aliweza kujiua, aliweza kujitoa uhai na akaacha karatasi pale, anamwambia mamake na nyanyake, singeweza kuwapatia mzigo wa nini wa kubea maswala ya kunilipia karo. Je, unahisi kwamba kama kungelikuwa na mazungumzo kati ya wazazi kwamba ndiyo, si lazima uende university kwa sasa, zikipatikana utakwenda, unaweza ukajiunga na chuo kikuu, haya yangetokea tukijikita katika mada mama?
hayangetokea, lakini pia pale namlaumu huyu mtoto licha na mazungumzo. Tuna ma MCA, tuna magavana, wanafanya nini? Mtoto wangu Mwamkondo wako pale, kumetangazwa tayari watoto juzi uende shuleni wote na wasifukuzwe, kuanzia chuo kikuu mpaka chini, wasifukuzwe. Kwa hivyo hapo pia tunatakana tuone, tusilazie wazazi mizigo mingine mizito, ambapo saa hii wewe unatoa ushuru, unajua una sei ya kuongea kwamba natoa. Hata mbeleni kabla hatujatoa walikuwa fedha zimepewa, na saa hizi wanafurahia, wamepewa fedha kwa muda unaofaa, wamepewa nafasi, wanapewa basari. Kwa nini mtoto ajiue? Pale hatutalaumu mzazi, pale tutalaumu MCA yuko wapi? Chifu wa kijiji hicho yuko wapi? Wazee wa nyumba kumi wako wapi? Manake wale ndio Mwamkondo wanataka wajue kama machifu na wazee wa nyumba kumi. Mama fulani kwa nyumba fulani ina watoto yatima, nyumba fulani na nyumba fulani ina mtoto punguani, nyumba fulani na nyumba fulani kuna mtoto mlemavu, nyumba fulani na fulani kuna mtoto ana elimu, ana kipaji, lakini wazazi wake hawawezi. Pale tunaweka question mark kwa hawa wa MCA wanafanya nini na machifu na wazee wa kijiji. Mtoto kama ule kupoteza umri, mtoto kama ule kupotea hivi hivi. Rais anatakikana aweke watu wa kufuatilia, kuangalia nyumba zote zile ambazo zina watoto kama huu. Huo ni mtoto ambaye angeweza kusoma, anafikia, anaona labda amesomeshwa kwa wazazi wake wakawa walikuwa duni, na akawa labda ni mtoto kila mara akienda shuleni arudishwa nyumbani. Waweke mpaka kikao cha kuongelesha walimu. Mkiona watoto kama hawa, badala ya kuwarudisha nyumbani, kwa sababu tunataka kulea hichi kizazi kiendelee na kiwe kizazi cha wema na kiwe kizazi ambacho ni cha baadaye, wale watashirikiana na watu wazee wakishatoka, kuwe na msimamo mkubwa na msimamo mgumu. Kwa hivyo wasiwe wakifukuza watoto ovyo ovyo. Hapa Mwamkondo tunakosa mielekeo miwili. Tumekosa mwelekeo ya machifu, wazee wa kijiji.
Lakini mama, hiyo ilikuwa ni mfano tu tumepigia, lakini hebu turudi katika mada sasa yetu ya mazungumzo kati ya mimi na wewe kama mwanao. Leo hii mama, kuna vijana kama mimi na Abdalla wana mwaka mmoja hajakaa chini na mamake kuzungumza na babake kuzungumza.
Na hiyo yote inaletwa na hiyo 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 nakwambia. Wewe utakaje chini na mama kwa kueleza ambapo hajui wewe hata ile suruali unavaa imetoka wapi? Unaona Abdalla? Abdalla yuko hapa ameeleza vizuri, akasema kwamba wazazi hawana nafasi ya kuzungumzia watoto. Ni kwa nini? Kwa sababu hawa watoto hawajabebwa kubebwa ile ambao wakifika mahali fulani wanaweza kukaa chini na wazazi wakaongea wakaelekea. Mara nyingi wanakataa kukaa na wazazi, akija kwambia sasa nampelekea mamangu stress, namzidishia mpaka anashikwa na presha, anakufa kwa sababu yangu mimi. Kwa hivyo badili ya mimi niwe hapa duniani, afadhali niondoke. Badili ya mimi kuwa hapa duniani nimsumbue huyu mama, hebu nitafutane na magenge huko yasiyokuwa. Kwa hivyo kulea kizazi cha sasa Mwamkondo inataka bidii na inataka pia radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukija nyumba nyingine wa vijana wako hakuna maelewano kwa sababu hawatimiziwi na watoto wenyewe. Basi walivyoona vile wakaingia kwenye mtandao, mtandao nao ukawabeba, wakapokonywa zile nafsi zao kuwa na imani na kuwa na subra. Mitandao ilivyowanyang'anya, wakiangalia pale wanaona kama Zainab Sahi asema mimi siwezi ishi bila fulusi. Akifungua akiangalia hivi anaona kina Maira na hii timu sijui yaitwaje, hii timu kubwa Ulaya, hawa jamaa hawa wanaimba, wana kila kitu, wana gari na wana wazazi. Kwa nini mimi mzazi wangu asiwe vile? Wanakosea pia, wameacha mila zetu, kwa sababu pia sisi tumeziweka mila zetu na utamaduni na malezi yetu ya Kiafrika tumeweka mgongoni. Ndio pale unapata watoto wanatulemea. Ndio hapa mimi ningependa kuambia hawa vijana nikiwa karibu nao, usimchukie mzazi wako akiwa hana, na usimchukie mzazi wako ambapo anakuelekeza mbele, uone mbele vizuri kabisa, ndio utaona.
Naam.
Zainabu amekuja hapo na nukta nzuri akasema, wakupotea ni wakupotea. Wako wale wamelelewa vizuri kabisa, lakini hawasikii la mtekaji maji kabisa, kwa sababu mtandao umewabeba. Wanakuwa wao mzazi wao ni mtandao. Ukimwambia kijana, hebu njoo hapa tuongee, naja huyo umuoni tena, yani hata ana thamini ya mzazi. Ukimwambia si ukae chini, kwambie nikae kufanya nini, Kwa sababu anajua lile lake uko nalo hutalitimiza. Na ambapo wao wamesahau mila zetu si zile za ugaibuni, mila zetu ni za Kiafrika, na mila zetu za Kiafrika kutatua ni lazima mkae kwenye mduara kama huu tumekaa hapa, unatoa lako, mimi natoa lako, Zainabu anatoa na Abdalla, tukishikanisha inakuwa ni kitu kizima. Na yeye mwenye kusikiza, mwenye kukanywa, akiongezea yake anakuwa maisha bora.
Shikilia hapo hapo. Zainab, umekuja na nukta nzuri na mama pia kaikokoteza kwamba cha kuvunda siku zote akinuki ubani.
Akinuki ubani.
Lakini Zainab, hebu jiweke katika hali kwamba wewe ni mzazi, huyu ni mtoto, ukimfanyia hivi ukimfanyia hivi, kama kupotoka amepotoka. Lakini wewe ni mzazi, umeletewa taarifa kwamba mwanao kafanya jambo ambalo ni ukiukaji wa sheria, mzigo utakuwa kwa nani? Tulizuie hili, tunafanya nini Zainab?
Aha, hilo la kusema mwanao kajipata katika amevunja sheria ama amekuwa mpotofu, nadhani mama ataliangazia kwa sana na mambo watafanya nini, watatoa ushauri gani. Lakini mimi nitasema hivi, hawa watoto mama, siku zote mtoto anavyozaliwa wanasema kichwa chake huwa kiko wazi, hakina kitu kabisa. Anaiga kutokana na wewe mzazi, mlezi, wewe ndo unamkuza. Sasa tukisema kwamba je, mazungumzo baina ya watoto na wazazi yamepungua?
Kabisa kabisa, hata hakuna,
Yamepungua, sio mama?
Kweli.
Hakuna.
siyaoni.
Na ni maisha yanavyokwenda, yanakwenda mbio, si ndio? Lakini pia kwa upande mwingine tuigeuze shilingi tuangalie huyu anayeiga.
Naam.
Kwa mfano mimi nikikulia pale nyumbani kuna vitu ambavyo nilikuwa namuona mamangu akifanya ama yule mlezi wangu, nami nimekuwa navyo. Sasa vile tunavyosema mtoto huyu amepotea, pengine hajapatikana katika mkono mbaya wa sheria, ameiga kutoka kwa nani?
Sasa wanaiga katika mitandao na wanaiga kutokana na marafiki zao wale wanaotembea nao.
Lakini mama ule amezaliwa pale chini bado hujakuwa hujapewa simu, hujapewa nini. Sasa ameiga kutoka kwa mfano tuangazie mama pengine mavazi, mtoto wa kike. Mimi kwa mfano nikivaa pale nyumbani, mimi ni mama, mtoto wangu pengine ndo amezaliwa, ndo anainuka miaka miwili mitatu anaona vile ninavyovaa. Sasa ama hata pengine namvalisha na yeye pia kama ni vitu vya kumbana nini. Kwa hivyo mama, mimi naona ni kwa mfano ni wazazi pia wale ambao wanalea kizazi cha sasa hawana mwelekeo mama.
Ngoja nikwambie Zainab, hapo umekuja na pointi nzuri, hawana mwelekeo. Wacha nikwambie Zainab, mtoto unayemlea vile inavyotakana anakuwa sawa kabisa, bado pale una mcontrol mdogo, hana pali pa hata ajui shilingi ni nini na ataipata wapi. Lakini akishakuwa tu hajue kuna shilingi huko nje kuna nini, naye mama asitie mkazo kwa utamaduni wetu na uafrika wetu, ajifanye naye pia anaiga mambo leo, basi hapo hakuna mzazi na hakuna mtoto. Kwa sababu we mwenyewe mama, kwa nini uige? Kuna nyumba unaweza kwenda Zainab, zina watoto, unamkuta mama you are chat, baba you are chat, mtoto you are chat. Pale niambie, ataiga nani mtoto?
Wote.
Wote. Sasa hivyo pale hakuna mwelekeo bora. Kunataka na ni kizazi cha sasa. Juu sasa wale unabua mtoto kaza mtoto, wote wana utoto. Mama jalelewa, labda amelelewa kwa tabia nzuri. Kuna watoto tumewalea, hata sisi wale tumelelewa na tabia zile za kujua adabu ni nini. Ukose usikose, unajua msamaha ina ni nini. Umekosa unaomba msamaha. Mpaka mtu anajuzala, wewe ukuwa na makosa, kwa nini umeomba msamaha? Ule ni mtoto amelewa bora, kwa sababu anajua wacha mimi nitoe msamaha, yeye nitampatia homework. Huu mwenye kuniambia mimi nimekosa, kwa nini mimi nimetoa msamaha? Mimi ni mtoto bora, nimelelewa bora. Lakini wewe mama uko ndani ya nyumba, na ni mitindo yenyu Zainab ya sasa. Baba anaingia, anatoka kule, anatoka, hata hajaingia kukaa hivi, mwangalie. Sasa mtoto anatafuta, anaangalia nani, humuite naye jina lizuri, baba fulani, unakaa tu, angalie ili dude, wewe umetoka wapi sasa? Sasa tayari ule mtoto kama ni wa kike amemuiga mamake, unaona haya. Kama ni baba akiingia, anaingia pale, kama kuna makosa kidogo, unaona tu anaingia, ah, hii ni nyumba inakaje? Kwani wewe hujui kazi yako? Na anamtukana na kwao, umetoka wapi? Umelelewa wapi? Unataka kuniambia yule mtoto wa kiume ataiga nani?
Ataiga, na hicho ni kizazi chenyu Zainab. Sisi zamani wazazi wetu walikuwa wakipigana, sisi tumekuwa tukawa watu wazima kabisa, ndio tukajua watu hupigana. Na tangu hapo tuna baba zetu na mama zetu wapigana. Lakini Zainabu mzee alikuwa akiingia, mama ndio huyo, mpisheni baba yenu, mpisheni. Wewe angalia kikombe ni ashamnyakua ana koti, na nyinyi ndio hamtaki, mwasema ndio utumwa. Sasa ana gazeti lake, kaa na mkwaju wake unapokea tena, anamfunza mtoto wake, shikilia mkwaju wa babako. Anakaa pale, wanaandaandaa, wanakunywa. Lakini saizi hakuna. Baba anaweza simama, mtoto tu amekaa, mpaka anamwambia wewe, hebu nipishe nikae. Unaona, unapata baba na remote anaona vipindi vile watu wazima wanaweza faa kuona. Unapata mtoto anachukua na siku zenyu zilipita baba. Siku zenyu gani ndio siku bora zile ungeziiga wewe. Unaona sasa ule alilelewa maadili mazuri, lakini akatekwa nyara na mtandao, akatekwa nyara na simu.
Lakini kuna swala moja linajitokeza. Tuzungumzeni ukweli, kwa sababu siku zote hakuna mzazi ambaye ataweza kufurahia tabia mbaya ya mtoto wake, na hakuna mzazi ambaye hata siku moja hatafurahishwa na mazuri ya mtoto wake.
Mbaya mtoto wake. Good. Ni kweli
Lakini turudi hapa, Abdullah Mambo, mimi ni mzazi, ni vipi huyu mtoto wangu ananishinda kiasi cha kwamba paka tunasema kwamba siku hizi mtoto ndio mzazi, mzazi ndio mtoto, na ni mtoto wangu huyu, natarajia nini katika maisha ya baadaye?
ndio mtoto.
Unajua mjomba, kusema kweli, wacha nikwambie jambo fulani hapa. Ndoa ni taasisi, na hili taasisi imeundwa na Mwenyezi Mungu. Naye wakati ambapo unasema ndio ni ukweli, hakuna mzazi ambaye anaweza furahia tabia mbovu ya mtoto wake. Waswahili wanasema punda ashindwi na pembe zake.
Naam.
Na sasa wewe kama mzazi, huyu mtoto amekuwa hivi, nani ambaye amemwelekeza kawa hivyo? Ni wewe mwenyewe. Kwa sababu gani mjomba? Wakati mtoto anatoka chini bado ni mchanga, mtoto bado ni kitimutimu. Huyu mtoto hata ukimpeleka Ulaya ni rahisi sana ashike mila na utamaduni na tabia, maadili za wazungu ama nchi yoyote ile, sababu yeye bado ni mtoto. Ni mtoto ambaye anaingiana na kila kitu ambacho anafunzwa, anaona watu wakifanya. Mimi kwa kusema kweli bado nina hasira yangu inarudia wazazi kabisa. Nikikwambia wasichana wa siku hizi mjomba, unajua kuna wanaume wanapigwa kabisa, wanapigwa kofi, wanagwarwa kama paka, kabisa na wasichana. Naweza nikakwambia mjomba, ikiwa mama yako unagwarwa, wanaume wanagwarwa hapa mjomba.
Wanagwaro.
Unaweza una mwanaume unamuuliza baba nini mbaya uso bwana, anaangalia chini anacheka tu. Anashindwa la kusema mjomba.
Zainabu ashamgwara.
Atamgwara sababu hujaleta hela za kutosha, atakugwara mjomba. Na hiyo sio mahaba mjomba wangu. Inafaa wakati uko na mtoto mwelekeze mwenye, waone vile unavyoishi. Na wewe mama, wakati uko na mwanao muulize, mwanangu, umeona kwamba mimi vile naishi na baba yako hakuna hata siku moja nimemsukuma kichwa cha babako tukizozana. Usizozane na mtoto mbele ya Mungu ametujalia tuko na manyumba makubwa siku hizi, bedroom 3 4. Wewe watoto wamejifunga kule, umemnunulia runinga iko kule, kule akona laptop kule, kule kwa ninio kwa chumba chake. Wewe ukija ujali kwamba mtoto huyu sijamuona wiki moja, huyu mtoto sijamuona siku mbili, wewe haujali, ako salama, ako salama. Ukiingia hivi wanakaa kwa meza wote, mnakula hapa, kule ni kulala. Wakati kila mara hujui anafanya nini kule. Wewe umewacha kule, umewatenga kule, lazima wawe katika kikao katika sebuleni, wajue kwamba baba ameingia anatuambia nini. Wachukue masharti na sheria kutoka kwako, uongee na wanao. Nyumba cha kulala ni cha kulala, kama kuna chumba cha kusoma cha kusali iwe hivyo. Lakini mara nyingi ita kikao, kaa chini, ongea na watoto wako. Kama ni mwanaume mwambie baba, wewe kesho utakuwa kama mimi, unaona umeshaanza kuota ndevu, wewe umeanza kubalehe sasa baba, mimi nataka uwe hivi. Ukiwa upata mtoto wa kike, ishara ya mtoto mzuri kumuoa ni hivi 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 hivi. Ikiwa ataona kwamba yenyewe unaishi na mamake vizuri, atakuja kuambia mwenyewe, baba, mimi natamani Mungu anipatie mama mke ambaye anakaa mamangu.
Hapo ameona mama anapika vizuri, hapo ameona mama anakupokea vizuri, hapo ameona mama ana maadili mema. Msichana vile vile pia ataambia mamake ya kwamba mama, mimi natamani Mungu anipatie mwanaume ambaye ni kama babangu mzazi. Sababu anaona vipi? Wewe baba ukiingia unamsifu mke wako mbele ya watoto. Unaambia mama, tafadhali fanya hivi, chukua hii hela, fanya hivi. Mkeo anaingia kwa kipochi anachukua hela anaenda. Vitu kama hivyo watoto wanawazoea wakiona kwamba basi kama ni mwanaume mnafaa mimi niwe kama baba, kama ni mtoto wa kike inafaa niwe kama mama. Mama anampigia brush baba, mama anamtolea nguo, mama anaona anampigia pasi. Hapo unajua unaunda kizazi cha kesho. Mungu juu mbinguni anafurahia, anaona kwamba mimi vile nilivyounda taasisi ya ndoa, basi yule anaiendeleza vizuri. Baraka za Mungu inamiminika pale, na mnashikilia dini, mnaomba kila mara. Mungu anaona, anasema kwamba hawa nitawabariki. Lakini kama wewe unaingia kwa nyumba mtoto hujamuona mwezi mzima, sababu Mungu amekujalia na nyumba kubwa, jumba kubwa kabisa, ujali mtoto wako kwa wapi? Ah, yule yupo, mara ameletwa na gari, ujali ametoka wapi, umuulizi. Wewe hujaweka sheria saa moja mtoto wa kike uko nje wafanya nini? Wewe ujali, unasema kwamba ako kwa rafiki yake, ako kwa shangazi yake, ako wapi? Wewe mwenyewe ndio umekuwa umbwa kwako, uonekani nyumbani. Sasa watoto watafuata sheria nani? Watoto wa siku hizi wanafunzwa na wajakazi wa nyumba.
Na hapo hapo mama, kabla hujaingia, ndiposa unakuta kwamba jamii imepotoka. Leo hii asilimia kubwa ya vijana ni mashoga. Leo hii asilimia kubwa ya vijana ni mahanithi, ni wasagaji na wazazi wapo. Leo hii ni jambo la kufedhehesha mama mzazi kama mimi, ashakumsisi matusi, Mungu asijalie miongoni mwetu. Unakuta kwamba mimi ni mzazi na mtoto wangu wa kiume eti ana mume wake, makosa yatakuwa ni ya nani?
Makosa, ngoja nikwambie, umekuja vizuri kabisa. Tumelea watoto. Unajua saizi Mwamkondo, watoto kuanzia miaka 18 mpaka 25 twende mpaka 30 bado wao ni teenagers. Wanapotoka wakianza kuwa 18 mpaka 30 to 35 hapo wanapotea. Hao wamelewa na msingi bora, lakini walivyofika miaka 18 wakapoteka. Na hiyo hatutalaumu mzazi Mwamkondo, tutalaumu hivi hawa vijana wa leo unawakuza wanapotelea mbali wakiwa juu. Mimi ufikiria kwa sababu pia mimi hao mabarubaru nao, unaona ulimtoa mtoto chini akiwa mtoto mwema, mtoto bora, mtoto wa kutii, lakini akifika hapo tunawacha. Tunakosea kitu kimoja peke yake, na kitu chenyewe ni madras, kitu cha pili ni kanisa, kwa ya mafunzo ya kidini peke yake.
Ndio mafunzo ya kidini.
Hapo ndio mzazi ufeli. Manake unaona mtoto akianza kuwa mkubwa mkubwa, anaanza kwenda shule hizi kubwa kubwa, wewe mzazi umeweka madras kando, umeisahau kabisa. Unaona ile alijua alifu bete imetosha. Naye wa kanisani ashajua tu watu akila chakula wanapiga cross, anaacha imetosheka.
Ndio.
Hakuna mwelekeo wa kufuatilia mpaka awe mkubwa. Niambie, watoto wa 18 years wangapi unaona wakienda kanisani?
Ngumu sana.
Hakuna. Yeye akienda kanisani yuaimba kwenye kwaya ama ni mzisha naimba nyimbo za dini.
Kwa yuko kwenye kwaya.
Na hata dini zenyewe ukizitafuta sana humpati yale maneno anayatoa yako katika dini. Kwa sababu pale watoto walilegea. Tukifika hapo juu pale tunaweza laumu ni kufika juu tukasahau maneno ya madras, tukasahau maneno ya kanisani. Inataka Mwamkondo, watoto wa sasa wanapokwenda shuleni pia unajua mtoto wako anakwenda madrasa, anapata lile neno la Mwenyezi Mungu likaingia ndani ya moyo wake akalikumbatia. Maneno ya Mwenyezi Mungu ukiyapata hakuna ulezi mwingine, manake wewe ushalelewa mpaka ukafika 18. 18 kule sasa ni wewe unamjua Mungu, na ukimjua Mungu hakuna makosa yale utafanya, kwa sababu unajua adhabu yake. Kama dini yetu ya Kiislamu Mwamkondo, unajua wewe ukifika 18 unajua dini, unajua kila kitu, kutasfiri, unajua hadithi, unajua, yani unajua mpaka maana ya dawa ni nini, unakwenda kusikiza kikao kama kile. Siku hizi utapata vijana badala ya kwenda kusikiza vikao kama vile, Wako wanapiga densi, wanapiga sherehe, wanapiga party.
Vijana siku hizi wametekwa na Wasafi.
Baba umekuja pale, napenda nakupenda bure. Kwa sababu sasa na sisi wazazi tumeshindwa na nguvu na wao, kwa sababu wakifika kiwango kile wamekosa dini. Wewe mzazi utamwambia nini? Haogopi kwa sababu hana dini. Ataogopa nini? Ndio unaona pale Abdalla anasema watoto wamepotea, wanalaumu wazazi. Lakini mtoto yoyote aliyokwenda shuleni vizuri, akapata elimu yake ya dini vizuri, si rahisi kupotea. Kwa sababu kila yeye akipiga step anajua hata ngikanyaga hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, nataka nikanyage polepole, kesho hii itanishtaki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila kitu chake kile anafanya, anajua nikitoa tusi kwa mamangu, ama mamangu akiniongelesha, ama mzazi wangu akiniongelesha, nikifungua tu macho hii nina hukumu kwa Mungu. Anaogopa. Sasa pale watoto wamepotea, wamekosa dini.
Shikilia hapo mama, tuzungumze jumbe mbili tatu, alafu tumshirikishe pia vile vile pia Zainab kwenye mjadala huu. Comedian Joshua Rankus Tash anasema mazungumzo kati ya wazazi na wanao yamepungua sana kwa sababu wazazi wengine hawashughulikii watoto wao. Hata watoto wengine wanaacha shule katika siku za leo, wanatoroka na wazazi wao hata hawashughuliki. Anasema kwamba wazazi wanafaa waketi chini na watoto wao wazungumze shida ambazo zinawakumba, kwa sababu kuna watoto wengi wanakumbwa na shida lakini hawajui kuwaelezea, na wazazi tuwapende watoto wetu. Asante sana ndugu yangu kutoka Athi River sokoni, unasema kwamba mko ndani ya hoteli ya Mama Ndunge na mnatizama Kudzacha. Asante. Kuna mmoja anaitwa Sosten Tiropa anasema ni kweli Caroline Esther, kumradhi, ni kweli ni wachache sana huongea na watoto wao. Anasema for me it's supposed to be a routine thing to do, yani ni kitu ambacho kinafaa kiendelezwe. Bernard Toeta anasema ndio, ni kweli kabisa, chenye kimechangia ni mitandao kama vile simu. Wakati mwingi watoto huwa kwenye mitandao na vile vile pia wazazi huwa kwenye mitandao. Zainab, kwa upande wako?
Isaac Ombuyo anasema mara nyingi, yani anaungana na mimi, mara nyingi mtoto huiga mienendo ya mzazi, kama ni nzuri au mbaya, hujitunza, ama mtoto ataiga tabia kama zile. Na Ali Hamza anasema anatizama kutoka kaunti ya Machakos kule kwa gavana Wavinya Ndeti hapa tu. Mama, unakujua Machakos County?
Kama kazi.
Ah, okay. Mambo aje utamwelezea. Bernard Kariuki anasema yuko ndani ya KBC, alafu Hosea Kips Desliva anasema anatizama kutoka Kapchekui Tinderet.
Atanielekeza.
Na mama, ni wazi kwamba mazungumzo baina ya wazazi na wana wao yameanza kupungua na mzigo mwingi pengine unaachiwa walimu, lakini si kupenda kwa wazazi pia kwa sababu mambo ni mengi kama nilivyosema, siku hizi ukiamka kuna ushuru mwingine.
Tena sana.
Ukilala ukiamka kuna ushuru. Ukilala ukiamka ukienda supermarket, kile kitu ambacho ulinunua pengine na shilingi 500 bei itakuwa imeongezeka. Kwa hivyo lazima kila mtu ajitume kuhakikisha kwamba maisha yanakuwa bora zaidi, na hakuna mzazi ambaye, mimi nitaangazia mfano wazazi wangu na pia mimi mwenyewe, angependa maisha ambayo yeye alikuwa nayo pia watoto wake wakulie katika maisha yale.
Naam.
Huwa mawazo yetu au malengo yetu ni kuhakikisha kwamba maisha ya watoto wangu yanakuwa bora zaidi kuliko yale yangu.
Yawe bora zaidi.
Sasa tumejipata katika wakati ambao pengine mambo yamekuwa magumu zaidi katika enzi hii yetu mama.
Naam.
Si kama kwenu mlikuwa mnanunua mkate shilingi 5, mimi najua. Lakini pia itazidi kuwa mbaya hata zaidi katika siku zinazokuja. Tumelaumu kwamba mazungumzo haya yamepungua, lakini sasa tutoe suluhisho mama. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini je, hawa wazazi watafanya vipi kuhakikisha kwamba uhusiano huu baina ya wao na watoto wao unakuwepo na mazungumzo haya pia yanafanyika?
Mimi vile naona Zainab, juu mtoto ule ambaye utatakana ukienda kazini uje umjulie, ufanye nini umjulie, ni mtoto kuanzia mwaka 1 hadi 18 na 7 chini hapa, kwa sababu pale akifika 17, 15 kufika 17 anajua kibaya, anajua kizuri. Mimi kitu kile Zainabu ningesema hawa wataka waoneshwe nyumba ya Mungu, kwa sababu sasa ukiangalia madhehebu yamekuwa mengi tofauti tofauti, yanawateka mpaka watoto wenyewe. Ndio wengine unasikia kama hapa Bwana Makondo ametoa jambo muhimu sana, watoto mpaka wamekuwa, mtoto wako wa kiume anakuwa bibi, ati na harusi inafanywa, na unaona Watu wa madini nyingine wanakubaliana, ambapo ni makosa. Kwa hivyo mimi kitu kile naona kimekosa kwa kizazi cha sasa, elimu ya dunia ya juu kwa Mwenyezi Mungu, ya dunia wanayo. Na sasa hii ya dunia wazazi ndio hapo unaweza wagusa kimakosa, wameiweka ni muhimu kulikoni ile ya Mwenyezi Mungu aliyoteremsha. Zainab, mbeleni kulikuwa hakuna mambo ya shule. Shule zilikuja tu, si unaona? Lakini watoto wale wa zamani walikuwa wanasoma dini peke yake, wa kanisa wa nini. Hata ukipita jioni kanisani watoto wako pale wanasoma. Ukienda madrasa watoto wanasoma madrasa mpaka saa 2 ya usiku. Roho zao zilijaa dini. Ni kama vile mtoto umuoneshe kupigana ni kubaya. Walikuwa wanajua dunia ni mbaya na dunia lazima ujue kuibeba, na dunia ikitaka iwe nzuri, wasikize wazazi, msikize mzazi wa ndugu yako mwingine, sikiza jirani yako binadamu mwingine, hata kama si wa dhehebu lenyu. Walikuwa nazo moyoni. Akitumwa na mzazi wowote anakwenda, akitumwa na nani anakwenda. Lakini kizazi cha sasa hawakai chini na wazazi, kwa sababu mtu anakuambia nina miaka 18 Zainab, na imetoka kule, utaniambia tena, wanakuuliza vizuri, utaniambia kama ni kufunzwa, yeye atakakuonesha shafunzwa na simu, yale wewe ulimfunza kutoka udogoni ni upuuzi. Tena anakuambia vizuri, utanishindisha ndani ya nyumba saa yote, kukaa ndani ya nyumba, mimi ni nani? Zamani Zainab, watoto walikuwa wakiozwa waume wale hawawajui, hawajakutana nao, hawajafanya hiyo I love you sijui nini, ndio muletane kwa nyumba kwa sababu ya dini peke yake. Bila mzazi ati sijui kusema nini dini. Na angalia ndoa za siku hizo zilikuwa ndoa aina gani? Zilikuwa ndoa bora, kwa sababu mtu akikuchukua kwanza ataka akujue wewe ni mtoto aina gani, umelelewa una tabia nzuri, una kitambo hata muje kujuana nyinyi miaka yenu kwisha. Unapata ndoa za siku zile watu wanakaa mpaka wanazikana. 90 anamzika mume wake, 80 labda mama amezikwa na mume wake, wakiwa wanapendana, hakuna mke mwenza, hakuna cha nini. Na kukiwa mke mwenza wanakwenda pia kidini. Si sasa wewe saa hii uko Zainab, umeolewa vizuri sana kwao, nyinyi mnapenda wenye pesa. Umelelewa vizuri kabisa na mzee Said, amekuweka vizuri kabisa, kwa sababu Zainab wewe unapenda
Huyu Said wa Mombasa huyu nimepewa na nini? Oh. Hey, okay. Hey, mama.
Mungu asaidie.
Tutakula pesa za kaunti, si vibaya.
Unaona sasa, akifika pale ameelezwa kabisa na wazazi, ndio nakwambia watoto wanakanyika au kutoka miaka hiyo. Zainab anamwambia kabisa babangu, mimi wewe umeniambia niwe mimi simuwezi bwana, hana chochote bwana, ana nini? Mimi kwetu umenilea nikakosa vitu fulani fulani, huko ndio nenda kupata. Kwa hivyo umeona amemshinda mzazi wake, yeye anataka kile. Ama baba basi, kama wewe utanioza huu unataka nitimizie matumaini yangu, bado mimi sitakuwa kwako, utoto unakwisha. Sitakwenda kujenga kwangu, nitaenda kujengewa na huyu mume. Kwa hivyo mimi chochote kile kitakachopungua na mzazi anakaa shingo upande. Zainabu tu anaenda kwa sababu ya pesa, mzazi aseme nini? Umetupita kiakili kwa sababu ya matumaini ya dunia.
Alright, mama umezungumza swala zuri sana. Wazazi siku hizi badala kuwafundisha watoto wao dini, mnawafundisha vitu vingine ambavyo hata havistahiki.
10 nil.
Utakuta kwamba mzazi wa kike unamfundisha mtoto mdogo kujifunga vidude huku chini, anakuwa akijua kwamba hichi chaitwa nini, kikufu ama ni nini.
Kikufu cha mguu,
Sasa unampeleka wapi mtoto? Unamfundisha mtoto kuvaa nguo ambazo si za msichana. Lakini kama Zainab alivyopigia akasema kwamba labda tuangalie suluhisho. Mwelekezi wetu anatuambia muda wetu haunasi. Nikirudi kwako Abdalla, Waswahili wanasema siku zote mchelea mwana kulia ulia yeye.
Naam. Kulia yeye.
Tufanyeje?
Bila shaka naweza kukuambia kwamba vile alivyosema mama, kuna kanisa, kuna shule, kuna nyumba.
madrasa.
Madrasa hizo zote ni dini hizo, na kuna shule unapeleka mtoto kusoma. Jambo la kwanza ukiangalia mto Nile kuna mali imeanzia, yaani kitovu chake ni wapi? Sasa hizi zote hizi taasisi zote tunasema madrasa, kanisa na shule, kitovu vyote vyao ni nyumbani.
Ambapo mtu wa kwanza, msingi ya jamii yote na familia ni baba na mama. Yeye ndiyo anafaa wakati ambapo amebeba mtoto kwa tumbo ni wa mama, wakati amemleta nje ni wa jamii. Ambapo sasa baba na mama aanze hapo hiyo taasisi ya ndoa kuelekeza huyu mtoto na kumfundisha maadili mema, akimwonyesha kwamba pia kuna kanisa, ukifanya hii Mungu atakupiga kama wewe ni wa kanisa, dini inasema hivi. Akifika wakati wa kwenda madrasa mpeleke madrasa, yeye ndiye ataanza yeye. Ambapo akiwapatia walimu, mwalimu anampokea anasema kwamba anakotoka huyu mtoto tunapatia hongera wazazi wake. Hapo mtoto atakuwa na maadili mema. Yale atakuwa anafanya kule nje inaonekana kwamba waliomlea alikotoka amefundishwa ya kutosha. Kwa hiyo inatakikana maadili mema yanaanza nyumbani kwa baba na mama. Haya ndio kioo cha watoto wao. Watoto wanaangalia unavyoishi, unavyofanya yale matendo. Ikiwa wewe utakuwa unavaa mini ili hali wewe ni mama, yule binti vile vile atavaa mini. Ikiwa wewe ni baba unakuja usiku wa manane umelewa, umebebwa, basi kijana wako vile vile atafuata hiyo hiyo, atasema kwamba jamani, hii sio tishio kwetu, tumeyazoea. Kelele kila mara kwetu tumeyazoea. Lakini mkipunguza hayo, muone kwamba sisi tutaleta Mungu katika familia yetu. Watoto wataona kumbe kuna Mungu. Ambapo wakati unafundisha, unawapeleka katika kanisa na hata madrasa, wanasema kwamba ilianza kwetu enyewe, yale alikuwa tunatuambia baba yetu, wazazi wetu, kumbe sio uongo, ni ukweli. Tunafundishwa tena nje. Akienda shuleni vile vile inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo mzigo mkubwa ya kuelekeza hawa watoto ni bendera na utafuata upepo.
Asante mama, labda tu katika mawazo yako tukimalizia kipindi, ni mada ambayo haiwezi isha kwa saa moja, haiwezi isha kwa saa mbili. Ni swala ambalo tunalijadili kila uchao ili jamii iweze kuelimika zaidi, kwa sababu tunakokwenda ni hatari.
Mimi ningesema wazazi wamejaribu, tena wazazi wa sasa wameng'ang'ana Mwamkondo kwa vyovyote watoto wawe watoto bora, na wasikii na hawataki kutii wazazi. Mimi ningeona turudi nyuma kwa dini. Sisi sote wazazi tumeiachilia dini ikahang, haina watu wa kuikumbatia kama vile zamani. Mimi tukitaka watoto bora wawe bora, wende madrasa kama zamani. Hata kijana akiwa mkubwa awe anakwenda madrasa. Na pia hiyo madrasa sisi wazazi tuwe tunajitolelea kuwaweka vizuri, ndio waweze kukumbana na wajuu wao, wanaweza kukumbana na hichi kizazi na wanaweza kuwapa dawa hiki kizazi mpaka mtu akarudi nyuma akajuta kumjibu mamake yale alimjibu, arudi nyuma kwenda kufanya. Kwa sababu Abdalla anasema hivyo, mimi nakwambia nina jirani yangu anaswali raka zote, achelewi Mwamkondo. Lakini ukiingia kwa ile familia, watoto wale wanamuiga kusali na time na nini, na ni wadogo kuanzia kidato cha tatu kwenda cha tano katika hiyo nyumba, ni wao wanaswali na mama. Lakini hao wakija, hata nyinyi mna harakati za swala na shika remote, atafuta hawa kina Diamond. Kwa hivyo hapo tukiangalia mama amekosa. Ikiwa mama anaswali kutoka tahajjud mpaka swala ya mwisho ya kwenda kulala, na wewe mtoto wa kiume uko ndani ya ile nyumba unaona badili ya wigi, wewe wigi. Kwanza ukimpata huyo mama akiswali, unapata kijana anatoka anakwenda kuzunguka. Lakini hawa watoto wadogo wale wanataka kubebwa wa chini, wanaiga bila kuambiwa, na wanajua mtoto wa miaka yuko kidato cha tano na anaswalisha, anaadhini, na mkubwa wake ule mkubwa ajui ya uswali Juma peke yake saa ingine kwa sababu ya mafriend.
Subhanallah. Shikilia hapo hapo mama, kama tulivyosema mada ni pana zaidi, tutaiendeleza zaidi.
Kwa hivyo turudi kwa dini.
Labda Zainab, kwa sekunde kadhaa na wewe utoe hisia zako za mwisho. Namuona mwelekezi wetu anatuambia mume overstretch, lakini mimi sijafika kule.
Na mtazamaji, wanasema chochote kile kizuri pia kibaya hakikosi uzuri wake. Mama, kile kitu ambacho kimejitokeza sema kwamba mitandao siku hizi imechangia katika kuwafanya watoto wanapotoka na pia lakini mitandao hii mimi nitasema hivi, wazazi pia wanaweza itumia katika njia nzuri ya kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa katika malezi ambayo ni bora zaidi, ama wanakuwa ni watoto ambao wameongoka.
Naam.
Mambo ni mengi kama tulivyosema, wakati huu watu yuko mbioni kwenda kutafuta pesa, kuhakikisha kwamba watoto wao wanaishi maisha mazuri, manake pesa Hata mama leo amekubali pesa lazima ziwepo ndo mambo yawe mazuri. Kwa hivyo mtazamaji, kila siku tunasema yale ambayo yamekufaa unayabeba, yale ambayo umeona hayafai kabisa unaachana nayo. Mimi ni Zainab Said.
Naam, mtazamaji, kumalizia tu kabla ya kukupeleka moja kwa moja katika studio zetu za Pwani FM Sauti House ambapo kuna kipindi Mashavu Mashavu. Waswahili siku zote husema kwamba samaki mkunje angali mbichi, akisha kauka utamvunja, na vile vile pia wakakokoteza tena kwamba udongo uwai ungali maji. Tunataka kizazi kizuri katika maisha yetu yajayo. Tunataka kizazi ambacho tutaweza kuwa na masheikh na mapasta wa ukweli, sio wa kudanganya watu na kuwaua. Tunataka kizazi ambacho mume atakuwa ni mwanamume, mke atakuwa ni mwanamke.
Amen.
Tunataka kizazi ambacho mtoto atajua kumheshimu mzazi wake, na hili katu haliji kupitia sayansi ya roketi ama rocket science.
Amen.
Wazazi tuna jukumu. Ni mada pana, wenzangu wameigusia tu, lakini Mungu akitupa mbawazi juma lijalo huenda tukaidurusu zaidi ili tuweze kuelimishana, kufahamishana na kujuzana. Kwa niaba ya Zainab Said, Abdullah Mambo na mama yetu Bi Maliwaza, asanteni sana wapiga picha wetu ndani ya studio, waelekezi wetu juu, na wewe mtazamaji. Kwa niaba ya wenzangu tunawatakia Ijumaa karimu. Twende tukatafute biriani ama mukimo. Kwaherini.